إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبدا وأعز جندا وهزم الأحزاب وحده وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. Watukufu ndugu zangu, tunayo kila sababu ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia uzima na afya. Ndugu zangu, maisha ya dunia ni mafupi sana. Nilikuwa nazungumza juzi juu ya aliyekuwa rais wa awamu ya pili katika nchi yetu ya Tanzania, Mzee Ali Hassan Mwinyi. Amezaliwa tarehe 5 Mei mwaka 1925, lakini tarehe 29 siku ya Alhamisi Februari mwaka 2024 Mzee Ali Hassan Mwinyi ametutoka. Ameishi miaka 98 na miezi 10, yani karne moja kasoro mwaka mmoja na miezi miwili. Mshairi mmoja anasema, al-umru mahma tala fala budda min dukhuli al-qabri kama al-lailu mahma tala fala budda min tulu'i al-fajri. Umri uwe mrefu utakavyokuwa, uwe na maisha marefu utakayokuwa na, lakini kuna siku utaingia kaburini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim, nahmadu wa nusalli ala rasulil karim. Ndugu yetu amezungumza, na mazungumzo mara nyingi yanakuwa ndo yale yale, lakini nukta moja amezungumza kwamba maisha yetu mafupi, maisha yetu mafupi ndugu zangu. Sasa ufupi wa maisha yetu inategemea sisi vile tulivyoishi. Yaani kila mwanadamu atakufa, lakini wanasema tatizo sio kufa, kwa sababu lazima, hakuna wengine watabaki wengine, lani lazima sote tutakufa. Tatizo tunakufa vipi? Yaani kila mmoja ajitathmini. Mimi nazungumza hapa nitakufa, lakini huu uhusiano wangu na Allah sasa hivi ukoje? Ili nitakapokufa basi najua nakufa vipi. Au sio ndugu zangu eh? Kwa hivyo kila mmoja aone kwamba anawajibika kufanya juhudi, na alhamdulillah hapa kwenye tupo katika juhudi. Na hayo maandalizi ya safari, hatuendi kwenye ngoma, au sio bwana eh? Wala hatuendi katika jambo lingine lolote, tunakwenda katika fikra ya dini. Kwa hivyo ni fikra nzuri hii. Shekhe anafanya utaratibu, mashallah, Mwenyezi Mungu amlipe, kwa sababu watu wanafanya taratibu, gari zinaongozana nyingi zinakwenda uwanja Taifa, au sio bwana? Kuna mechi ya Simba na Yanga, au sio bwana? Mambo ambayo hayana faida yoyote. Kwa hivyo vitu kama hivi ndio vitu vya kuiga, vitu ambavyo mwisho wake utakuwa ni mwisho mzuri. Na sisi ndio masuhulia, sisi kina baba, au sio eh? Yaani kila mmoja ataulizwa kuhusiana na watu wake wa nyumbani, usimamizi uko vipi? Na usimamizi uliokusudiwa kusema kweli ni masuala mazima ya dini. Mimi nilimsimamia vipi mke wangu katika dini yake? Nikimsimamia mke wangu katika dini, wepesi wa kulea watoto katika mazingira ya dini utapatikana. Ukimwona mwanamke anasimamia watoto katika mazingira ya dini, sio kwamba kashushiwa wahai au sio kwamba yeye maana yake, hapana. Huyu baba huyu asili yake aliingiza dini ndani ya nyumba, alimuingizia dini mkewe, akamweka katika utaratibu, ndio huyu mwanamke akapata istidadi ya kuwasimamia watoto, ima kuwavalisha viguo vya kisunna. Leo tunaona huko mitaani kina Esther na kina Muhammadi tofauti hakuna. Lakini wale ambao Mungu kawapa taufiki kuwalea watoto wao katika mazingira ya dini, unakiona kile kitoto, unajua jina si mjui tu, lakini kile kivazi kinakupa ishara kwamba huyu mtoto Muislamu. Kwa hivyo walivyomvisha nani? Ni mama. Na mama akamvisha kwa sababu gani? Kapewa juhudi na mumewe. Kwa hivyo tuzidishe juhudi katika majumba yetu, kuwasimamia wake zetu, ili tuende sambamba katika masuala ya dini, ili tukiondoka katika mgongo wa ardhi basi tuondoke hali ya kuwa Mwenyezi Mungu ametupa nusura na msaada wake. Mwenyezi Mungu atufanyie pesa inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kweli maneno haya niseme ni kafia, yametosha sana, na kuyaongezea irabu ni kuharibu, lakini kwa sababu inanibidi basi nitasema japo kidogo kama mwongozo tu basi. Wallahi, majma iliyokuwa mbele yangu hapa, alhamdulillah, hakuna kafiri hata mmoja. Pili, nadhania watu wote hawa ni watu wa peponi. Na tatu, kila mmoja vile ninavyomuona ukinitoa mie ni kipenzi cha Allah, na kila mmoja ana jitihada zake kwa upande wake ili kuusukuma huu Uislamu mbele. Ni sura ambazo zimesagika na kuchakaa kwa ajili ya mihanga ya dini, tadhihiyat. Wallahi lazim. Na matumaini yangu kwa uwezo wa Allah, kwa wake na wanaume sote tutakutana peponi. Awali ya yote ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almuslimu manfaa hatta yantafia aqwaman. Muislam popote alipo ni faida. Muislamu akipita pahala, hata adhabu za kaburini husimamishwa, hasa mtu akiwa na fikra zake. Muislamu ni rehma. Muislamu ni khalifatullahi fil ardhi. Nahnu qaumun ibta'athana Allah, sisi ni watu ambao Allah ametutuma. Tunataka kila kinachonasibishwa na sisi, vivazi vyetu, vipando vyetu, kila anayeona katika dunia iwe sababu ya hidaya na kuongoka. Tunatembea na fikra, na fikra yetu iko kama ifuatavyo. Vipi sisi wenyewe tutatembea ulimwengu mzima kwa sababu ya fikra ya dini? Pili, vipi ile dini ya wenzetu masahaba ya kukatwa mpaka shingo kwa ajili ya Allah, kujidhiki kwa ajili ya Allah, vipi itarudi ikahuika katika maisha yetu iwe ndio dini yetu? Lakini vipi ile dini yetu ndogo angalau ya kuitwa majina Muhammad Ali itahifadhika? Na vipi, kwa sababu Al-Qur'anu dusturuna, katiba ya maisha yetu ni Qur'an, vipi itatoka ije kutawalia ndani ya maisha yetu? Juzi kuna mambo mawili yametokea. Jambo la mwanzo nilieleza baada ya salatul Jumaa, klipu ambayo leo niliiachia, namna tulivyopita katika mitihani, lakini kupitia da'awati, kupitia dua, Allah akafanya wepesi ili watu tunataka waige vitendo vya kumwomba Allah wasichoke. Muomba Mungu hachoki. Lakini jana kuna jambo limetokea, sijalirekodi. Nilipita nyumba kongwe, nyumba zimechakaa sana, nyumba ambazo tulikuwa tukiishi, tulianzia hapo, na tulipita na baadhi ya ahli zetu wakalia kutokana na ile hali. Ni kiasi gani Allah Subhanahu wa Ta'ala tulimuomba akatutoa kule mpaka sasa. Lakini tulienda sehemu zile, si tulikuwa tunaona kama ni peponi, japo ni chakavu, kwa sababu kulikuwa kuna fikra ya dini. Tuliishi wala hatukuwaza chochote. Sasa leo hapa sisi tuna safari ya kwenda mkoa wa Tanga kwa sababu ya Idi kubwa, Idi al-Udhiya au Eidul Hajj, Idi al-Hajj, Idi ya kuchinja, na insha Allah tutachinja. Lakini kabla ya hivyo tuko katika masiku matukufu ya dunia, masiku ya Dhulhijja. Haya masiku 10 haya ni masiku ambayo siku yake ya kwanza kabisa Nabii Allah Adam Abul Bashar ndo Mwenyezi Mungu alimkubalia toba yake, fataba alaihi yani fatalaqa Adam min rabbihi kalimatin fataba alaihi innahu huwa tawwabur rahim. Siku ya mwanzo katika masiku ya Dhulhijja, na ilikuwa ni siku ya jana.
Basi mzee wetu Adam Allah Subhanahu wa Ta'ala alimsamehe. Kwa hiyo mtu atakayetenda matendo mazuri ile siku ya kwanza, Mwenyezi Mungu atamghufiria kama alivyomghufiria Sayyidina Adam na akamridhia. Lakini siku ya pili ni siku ambayo Nabii Allah Yunus alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam alimwomba Mungu akiwa ndani ya tumbo la chewa, na Mwenyezi Mungu siku ile akamtakabalia, akatemwa na samaki. Kwa hiyo wanasema wanachuoni, atakayeshikamana ambao ni siku ya leo na vitendo vya kheri, Mwenyezi Mungu atamfungulia furaha za dunia mpaka kesho akhera, na ahadi yake atamtimizia. Ufu biahdi ufi biahdikum wa iyaya farhabun. Tekelezeni amri zangu, ahadi zangu, nami nitatekeleza ahadi yenu ya kukuingizeni peponi. Kwa hiyo pepo sisi ndio tunachokitarajia. Kwa hiyo katika haya masiku ya Dhulhijja tutaenda mkoa wa Tanga. Pale Tanga tutaenda kusherehekea na wenzetu. Sheikh Saidi tutaenda kufanya Idi. Idi istilahi yake au taarifu yake ni kitu kinachojirudia jirudia, maana yake yaudu Idi. Na Idi inarudi mara kwa mara. Lakini siku ya Idi ni watu wanafurahi, wanavaa vizuri, wanatembeleana. Yaani Idi inatufundisha maisha ya Muislamu sio Idi tu, siku zote aishi kama Idi. Lakini la pili, tunaenda kutia furaha nafsi zetu. Tunaenda na msafara huo, msafara wa da'wa, msafara wa fikra. Lakini tukifika huko wenyeji wetu, fukara wao, maskini wao, tutawakirimu kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia. Jana nilikuwa nikizungumza Sheikh Abubakar, nikimpigia Hussein Tarjama, Abasi, nikampigia na Masudi yule tarjumani wa Mabubu Viziwi, na kina Sheikh Almasi, nikawaambia sisi tuna taratibu na uradi wetu kila mwaka huwa tunakwenda Tanga. Sasa tumeweka bajeti kwa sababu ya Waislamu. Sisi tunataka tuwakirimu mashehe, familia zao zibakie zina furaha, na wao watumie cha ndugu yao, kwa sababu sisi hatuna sehemu nyingine ya kufurahi. Na haya Mtume ndo aliyafanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza alikuwa na tabia, akitoka mji hughura na sahaba wake wote, hata wake zake hakuna anayebaki. Ndio maana ile hadithu lifki, hadithi ya uzushi ya Saida Aisha radhiallahu ta'ala anha, walitoka pamoja na Mtume Muhammad. Mtume alikuwa akitoka na wakeze. Ukisikia msafara, angalia vita vya Tabuk. Kabu bin Malik alobaki asema, nilivyotoka kuangalia waliobakia kwenye mji, wallahi sijamuona hata mtu mmoja uswatun, mtu wa kuigwa mwenye mfano kwamba shekhe fulani, mzee fulani, illa rajulan maghmusan alayhi bin nifaq. Waliokuwa wamebakia nyuma ilikuwa ni wanafiki tu, au mimman adhara Allahu min adhuafa, au wale vilema vilema. Kwa Mtume alikuwa akiwa na safari pia alikuwa akichukua kila mtu, bwana fulani twende, fulani twende. Ndio maana katika sura hii Sheikh Abubakar twende, Sheikh Saidi twende, Sheikh fulani twende, Sheikh Hassan twende. Sasa juzi nilikuwa namwambia bwana twendeni, na mimi nilibahatika kuwa amiri wa kundi, natamani zile kundi zangu ambazo nilikuwa amiri twende, japo munyang'anye uamiri, tutampa hata huyo Hassan Juma, si neno. Umeshafahamu vizuri. Mmoja asema, amiri utakuwa wewe bwana. Nikamwambia haya twendeni, lakini ndani ya taratibu. Hawa nikienda nao nafurahi sana. Kwanza sina mashaka wanajua usuli wa wanawake. Hakuna nitakayemwambia shekhe, mbona unamtizama mke wangu? Hakuna habari hizo. Na mabinti wangu wengi, watoto wangu walionizunguka, hakuna atakayesema nitakayemwambia shekhe, mbona huyu mtoto tena waanza kuongea naye faragha? Hakuna. Ni watu wanamhofu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni watu mashallah madhubuti. Kwa hiyo nafurahi kupitia hili. Na mmoja alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nataka nikatalii. Mtume amesema inna siyahata ummati jihadun fi sabilillah, utalii wa umati wangu ni jihad. Tamamu eh? Kwa hiyo na sisi tunaenda utalii, lakini utalii wetu ni fikra. Tukimkuta askari njiani amekaa, tutamkumbusha sala. Tumemkuta askari jana tulivyokuwa na Sheikh Yusuf, tukapita jobless fulani, tukakuta vijana wa mtaani wengi, wale wakaka wakaka wale. Tunapita tu na safari zetu, lakini kwa sababu ni msafara wa fikra, nikawa namsikia jamani, wazee wazee, swala swala. Nilifurahi sana kwa sababu roho inamuuma, hawezi kuwaacha hivi hivi. Na sisi fikra zetu ni moja tu, vipi watu wote Wataepushwa na moto wa Jahannam, afu Allah atawaridhia. Kwa kumalizia, kwa nini tunakuwa na fikra hii? Kwanza ni kitendo kikubwa, kwa sababu saatan, muda mchache wa kumkama ngamia. Ikiwa ule muda wa kukama ngamia utakaa kwa sababu ya fikra ya dini, ibada hiyo ni bora kuliko ibada ya mcha Mungu wa miaka 70, miaka 60. Lakini kuna mtu mmoja zama za Nabii Allah Musa alayhi wala nabiyina salatu wasalam, alimwambia hivi, Nabii Musa, nasali, nafunga, najipinda, hebu kamuulize Mungu mimi hasa pepo yangu ina ukubwa kiasi gani? Nabii Allah Musa kwenda kuuliza, akamwambia mtizama hapo kushoto, akaona narun tataajjaj, akaona jahannama si ya kawaida. Ambia huyu bwana ndo anakuja kuingia hapa, ana cha ikhlasi, ana cha motoni huyu, hajakubalika ibada zake. Nabii Musa akamwambia yule bwana, na kuonea hata huruma na haya kukueleza, lakini bwana wewe ibada zako ni mardudu, hujakubaliwa na Mungu, hujazifanya uzuri, japo umeona umejipinda. Yule bwana anasema, ha, miaka yote hii 70 nimeswali shekhe wangu, sijakubaliwa na nitachomwa. Je, wale ambao hawaswali kabisa ufikiri itakuwaje? Kwa Mungu mimi nawaonea huruma wale wenzangu na mimi ambao hawajui chochote, kumbe mimi nimetwanga maji kwenye kinu. Mwambie Allah asipate tabu, ule moto aniingize mimi peke yangu, afu anifanye mnene bonge ili nichukue nafasi ya wengine kuungua. Angalia fikra ya ajabu hii. Basi Nabii Allahi Musa zile habari akaambiwa na Mwenyezi Mungu, basi mwambie huyo bwana, laqad ghafartu lahu wala ubali. Kwa fikra yake mwambie nimemsamehe, tasalahna na pepo mali yake. Amefikiria wengine. Hivi sasa fikra juu ya wengine imekatika, ndugu zanguni. Fikra ni kushambuliana, ni kuradiana, ni kusukumana, lakini itakiwa tufikiriane. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hiyo anapewa jukumu hili la dawa. Maneno ya mwanzo aliyasema, la rahatan ba'da al-yawm, sina raha tena baada ya leo. Mtume analia kwa jeneza la Myahudi. Mtume anacheka kwa mtoto wa Kinasara ambaye alitamka shahada. Mpaka masahaba ambia, unamlilia Myahudi, laisa minna, si katika sisi. Anasema si katika sisi vipi? Mtu afe aende motoni na mimi niko hai. Mtizame Sayyidina Abubakar ni Siddiq. Siku hizo anasema ayanqusu din wa ana hayyu, nawezaje kukubali dini ikapungua katika maisha ya watu, mimi niko hai? Anasema Sayyidina Abubakar, niko radhi wale ummul mu'minina wakeze mtume ni waone wanaliwa na mbwa mwitu, wanaburuzwa, wanadhalilishwa, niko tayari hilo nitaridhika, lakini siko tayari nikaona dini inapungua katika maisha ya watu. Leo dini imebaki misikitini. Sasa la mwisho, namshukuru Allah, namshukuru jambo moja, ananitumia kwa kiasi chake. Mimi namshukuru Allah, kila ninapoishi lazima wasilimu watu. Namshukuru Allah kwa hili. Sijawahi kuishi nyumba nikatoka hivi hivi, lazima. Hata jana nikafika katika nyumba ambayo nyumba ile niliishi, huyo mwenye nyumba alikuwa kidogo mkorofi, lakini na ukorofi wake ile subira yangu Allah alimpa hidayah kesh, nilimsilimisha mwenyewe. Nilimsilimisha mwenyewe. Na hii ndio fikra. Na ninashukuru. Tukiingia kwenye hizi media usione kwamba hatuachi message. Hapa ningetoka tu kimya kimya naweza, lakini kuna baadhi ya nyoyo tumezitongoza zishamjua Sheikh Othman ni nani. Sasa haya nataka kuwaonesha vijana wa kileo, kumbe tukimkimbilia Allah tunaweza tukapata nafasi, ukakaa kwa jumba kama hili, ukatoka na msafara kama huu. Na sisi tungekuwa tunaweza kucheza mipira, kucheza miziki, lakini Allah si ili akupe riziki mpaka umwasi, hilo alipo. Ukikaa kwenye laini tu Allah atakupa tu, udhaliliki hata siku moja. Umeshika kitu kitukufu kabisa. Kwa hiyo kupitia hili tuendelee mpango ule ule, kumsalia Mtume Muhammad kwa wingi. Hii ndo tenda yetu, usikate tamaa. Na sisi tumechomokea umo umo. Kwa hiyo kupitia dini, dunia ipo, akhera ipo. Na hivi sasa tunaenda kukutana na ndugu zetu Tanga huko, Allah akijalia. Tunaenda kwa fikra ya dini ile ile, si fikra nyingine. Hakuna tunaenda kuna matambiko huko, tunaenda kuna wazee wapo makaburini, tutaenda kuwaombea dua. Kuna wazee wanaumwa, tutaenda kuwazuru. Lakini pia kuna Waislamu kule tunawapelekea maneno yetu. Huenda hii taklifu yetu kutembea, kujaza mafuta, mamilioni yakakatika, kitendo hichi Allah akamfungua mtu akafa na shahada. Hilo ni jambo bora kubwa sana kwetu sisi sana. Kuna mzee si tunamjua ni mtata, yani katika wababe wa mtaa ni mtata. Shehu sana anamjua, simtaji huyo. Ng'ombe akiingia kwake tu anamkata panga, hata si kumsalimia tunaogopa. Enzi hizo nyumbani kwake tunasema ndo shamba la mihadarati. Tulishangaa sana sisi, tukaenda na kina Sheikh Omar Muhia na kina Sheikh Dimoso. Mzee yule bwana kule Kibandai, we unamjua mzee, anasema siku zote anasubiri atafuta watu ili asilimu, anasubiri, yani ni mtu hasogeleki. Sasa sisi tukasema mpaka mtu anatafuta watu wasilimu, tuna dhima kubwa kiasi gani? Tunashukuru sisi kumuokoa na shimo la moto wa Jahannam. Wapo watu wanahitaji dini, watakiwa kubustiwa kidogo. Kwa hiyo sisi ndugu zangu, twendeni kwa fikra. Na hata Ashabul Kahfi walichomoka hivi hivi, walifanikiwa hivi hivi. Kwa hiyo tutaacha mazingira na dini imeenea kwa mambo mawili nikimalizia, hijra na nusra. Masahaba walihama, wenzi wao waliwapokea. Tunao baadhi watatupokea kule, watatupa husni istiqbal, tutakaa kwa pamoja. Hicho kitendo cho Allah atafungua, na Allah akifungua kheri, watu wakiongoka, na sisi ya kwetu anazidi kutufungulia, kwa sababu ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na tusione sisi ni wanyonge, sisi tunafanya kazi ya mitume alayhi salatu wassalam. Hii kazi mnaiona hii, Nabii Allah Musa aliomba kumwomba Allah aache kile cheo aje leo aungane na tupsi kama hii, aende Lushoto kule, japo asiwe dereva tu, akae tu pale aendeshwe, akifika ashuhudie watu wanavyokuja kusikiza maneno. Aliomba Nabii Musa Kalimullah. Mimi na wewe ni fursa ya pekee sana. Kwa hiyo kila mmoja naomba aende kwa fikra, kila mmoja dua mbele, kila mmoja watu wapate hidaya. Mtadharau nyinyi, mtakuja kushangaa nyinyi, mtapita pahala, mtakuja kuitwa mashekhe, tunakuombeni ili kanisa lote liwe msikiti, mashekhe tunakuombeni kadha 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 kadha. Hata Allah sisi kutufanya Waislamu, kukupeni hizo hadithi zilizokuwemo kichwani mwenu, maneno yalokuwemo kichwani mwenu, yani Allah ataka kutumieni na nyinyi zindukeni, yani muwe mnashambulia kama siafu. Yani ukimuona mtu kakaa sivyo, dawa tu iendelee. Alafu usiku chukua yale majina yao. Shekhe unaitwa nani? Mimi naitwa Amiri. Inshallah inshallah tufanye kheri usiku. Ya Rabbi, niliongea na yule Amiri, mpe hidayah aongoke, ili Allah anapenda sana ili hawa madai la mansurun, ni wenye kunusuriwa na Allah. Tunamwomba Allah atupeleke salama na aturudishe salama. Hii ndio hijabu almar'a. Wanapendeza wanawake wakivaa kama hivi, inavutia kweli kweli, inavutia haswa, yani nuru ya hali ya juu. Na mimi nitaka niseme sasa, Sheikh Saidi, kama utaona ni maneno ya kiujana haya, lakini nikwambieni wajanja wote, yani wajanja wote ni watu wanaovaa hivi na wanaovaa hivi. Yani wewe kama mpaka leo bado si mtu wa suna bonge, lakini wale wajanja wote wako ndani ya dini, tena wameshikilia kisawasawa. Yani hao wanajenga mpaka nyumba za baadaye akhera. Au wajanja kweli. Chali kafa mnalia nyie, yeye ali mjanja. Lakini kama unajiona star fulani na mieleni, we bado umefeli, bado umefeli. Lakini wajanja wote wako humu, na wallahi nakuapieni hapa hapa vya janna mtakula, hapa hapa vya janna mtakula. Angalia stara namna hii bwana. Wanawake leo, wanawake yani anaona akivaa suruali, akivaa hapendezi, yani ukweli mwanamke hapendezi, lakini kadri anavyozidi kujihifadhi wallahi anapendeza kweli kweli, yani anapendeza hatari, anapendeza tena. Sasa mwanamke, kuna baibu inaitwa mwanamke nyonga, umeshafahamu vizuri. Wana mavazi, kuna nguva, kuna kababu, kuna mbwa kachoka, kuna sina radhi, na anayevaa hana radhi ya babake wala mamake wala Mungu, hana radhi. Lakini sasa kuna umbrella, jilbabu, yani lile likimwagika mwagika lile, huyu mwanamke mtamu sana, huyu mwanamke hatari, yani nuru. Kwanza nataka niseme leo, mtake msitake, hasa wale wanawake wanaonzunguka, nataka niwaambie kitu kimoja sasa.
Kila binti aloandamana na mimi alivyoanza kuvaa hijabu, wallahi weupe umeongezeka, amezidi kuwa mzuri. Mimi ni daktari, research niliyoifanya kuanzia watu wa karibu, kila anayejipiga sana ya maguo, shekhe anakuwa emfanye. Umeelewa hiyo kitu hiyo? Yaani utasema alivyokuja mdada kaja kazini, lakini baadaye hata wewe shehe unapata mtihani, mke wangu kumbe mdada mzuri, alikuwa amejidhulumu, anaungwa anajua huko Mungu kashampa stara zake bwana, unaona mchezo. Yaani Allah akizungumza kitu abahatishi. Yaani mkeo kama ajihifadhi, yani unapunjwa hatari, yani nuru inaondoka. Lakini mwanamke anayejistiri saa nyingine hata mafuta uzuri hana haja nayo, Allah anampamba. Usitake niaseme mengi, lakini ndani ya hijabu kuna mengi. Utafikiri unashika ukuta, kukosa hijabu huko. Acha mambo yako. Naam Sheikh, ongezea Sheikh. Tumeshamaliza. Sasa hivi tutaenda na tutapangana nje. Taarifa iliyokuwepo, kuna wenzetu watadandia mbele, kama Maalim Dimoso atatudandia mbeleni kwa mbele katika msafara, lakini pia na Sheikh Omar Muhia tamkuta mbele, tamkuta Chalinze. Sheikh Omar Muhia atatokea Morogoro, tutakutana naye Chalinze. Wana hamu kwenda, na wengine wameenda, lakini wakikosa nafasi inshallah watatuia radhi. Kwa hiyo sisi ndo tumeanza kuwakilisha inshallah kheri, na kuna wenzetu wengine wako Mbezi Mbezi humo, haina haja tuwape tabu, eh? Haina haja tuwape tabu. Mtashangaa tunatokaga katika mji fulani, leo tumekuja mji mwingine. Ndio hizo dhikri za Allah, na huu pia ni mji wetu, na huu tunautumia sana hata katika Idi kuhamasishana adhkari mbalimbali. La mwisho nilopanga mimi, na tabia yangu mimi, kila nikisafiri ule wakati wa safari huaga napiga sala za Mtume 5,000. Nikirudi napigaga tena 5,000, muda unaniruhusu. Naendesha gari yangu, Allahumma salli ala Muhammad. Basi huaga kila nikienda nikirudi Allah ananipaga zawadi. Nilienda Moshi nikapiga sala za Mtume 10,000 kwenda na kurudi, Allah akanipa Toyota Lexus. Sisahau, hii ni fadhila ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini siku moja nikapiga 10,000 nyumbani pale, Allah akanipa siku ya pili Toyota na nili gari ile ya kizungu ni Range Rover. Nikasema kama nimebahatisha hivi, nikarudia kesho nikapiga 4,000 nikaipata ile Mazda. Nikasema kweli Allah usimbipu anakupigia. Kwa hiyo mambo ni yale yale, salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. La mwisho kabisa, msichoke. Hii ni Dhulhijja. Kila unachokifanya, Sheikh Saidi mwanachuoni Ibrahimu Nakhai anasema rakaatan fi Ramadhani bi alfi rakaa, sadaka katika Ramadhani unalipwa sadaka 1000. Sasa ndani ya masiku haya, kwa sababu ni matukufu kuliko masiku ya Ramadhani, sijui utalipwa mara ngapi. Ukifanya hesabu unaweza ukachanganikiwa tu, ukaanza kuumia kichwa chako, maana hata kalkuleta itastopika. Sasa zile dua za Ramadhani, maana kuna watu Ramadhani nzima yani nilikomaa nayo. Sasa nakwambia Ramadhani cha mtoto, wala siogopi kukuambia hivi. Kwa haya masiku haya, shehe wangu unatoboa. Wallahi wa billahi wa tallah, lazima utoboe bwana. Kwa hiyo ndani ya hii Dhulhijja hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hata hija haioni ndani. Wewe unaona mchezo. Alafu mpaka Allah kaapa. Tena Sheikh Saidi, kuna kitu kitamu hicho. Unajua mpaka sala ya Idi imeamrishwa. Mtume alikuwa akifanya imsak, kujizuia kula ile Idi ile. Allah anamwambia fasalli li rabbika, swali sala ya Idi al-udhiya. Alafu kimaliza Idi wanhar, fanya kichinjo. Yote inaungamana na masiku 10 haya. Kisha baada ya hapo Mtume ndo anaenda kufungua kinywa. Wafikiri kwa nini Mtume alikuwa hafungui kinywa mpaka asali Idi kubwa, imsak pale, mpaka afanye mambo yake pale. Kuna Arafa hapa nyuma hapa. Habari nzito hizi, yani hizi nzito kweli kweli. Sasa haya masiku haya, mwenye kufunga na afunge, ambaye hajafunga azidishe mambo mengine ya ziada. Hizo swala za Mtume, dhikri kwa wingi njiani humu. Yaani humu hamna nafasi ya kwamba bwana vipi Simba na Yanga, mnyama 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 kitu gani bwana? Yaani hapa dhikri kwenda mbele. Ukitaka kupiga story simulia Hurul Aini.
Simulia pepo, simulia moto. Yani hizo ndio stori zetu. Na sisi tunafurahigi tukiendaga hizi stori njiani, yani unakuta zinapigwa stori za hatari. Bwana, siku moja tulikuwa na sijui na kundi huko, bwana, siku moja basi yule mdahalo ukawaga hivi. Hizo ndio stori zetu, hatuna stori zingine. Hatuna stori zingine. Kwa hiyo ni msafara wa aina yake, Mwenyezi Mungu atutakabalie. Inshallah tunaanza kuondoka bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mtasubiri.